Haya bwana, leo tupo na familia ile ambaye ya bi mkubwa pamoja na binti yake ambaye ikawa ni gumzo kidogo kwa jamii kutokana na bi mkubwa pamoja na familia yake pia kupokea mahali ya wanaume watatu na kula zile pesa za mahali na kukataa kabisa kumwozesha mwanamke mtoto wake kwa wale wanaume au kwa mwanaume hata mmoja ambaye wametoa zile mahali pamoja. Lakini pia baada ya hivyo, lakini wale wanaume wakataka kurudishiwa pesa zao kwamba za mahali zirudi, lakini pia familia hii bi mkubwa pamoja na mtoto wake wakagoma kabisa kurudisha hizo pesa. Lakini pia kuna kitu ambacho cha kitofauti ambacho bi mkubwa alituambiaga mwanaume wake au mume wake alishafariki, lakini pia ana mwanaume au mpenzi ambaye ni anamtosheleza vizuri, ambaye ni kijana mdogo mdogo. Tukasema lazima siku tumfahamu huyo kijana, tupo naye hapa, labda ndo huyu atatuambia. Bi mkubwa, habari?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Wema.
Naona umekuja tena. Kuachi.
Siku.
Haki ya unga ile kila jambo lazima ulijue. Mimi nilijua ndo tushamalizana, kumbe bado unahitaji maongezi.
Yeah, kwa sababu bado hatujajua mwafaka uko vipi kwamba pesa uliorudishia wale wanaume watatu maki kupo kimya. Sijaona zile tetesi au kuna namna ambayo umeitumia umezima ile kesi.
Sijazima kesi na wale nishakwambia mimi siwarudishii hata pesa, hata mia siwarudishii. Sina hata hamsini mbovu ya kuwarudishia. Sijui umenifahamu. Na huyu unayemuona hapa ndo hichi kibenteni changu. Wewe unakionaje? Usikione kama kimepauka, lakini kina pesa, mchanga uhesabiki kama nilivyokuambia. Wewe mwenyewe unaonaje? Wewe uogopi? Uogopi hapo baba? Unaona mambo moto moto.
Kwa nini umeamua kumuita kibenteni chako? Ina maana unakubali kwamba yeye ni mdogo kukuzidi wewe?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Yaani ukiangalia usitaki muulize maswali mengi. Wewe unaonaje mimi na huyu unaonaje? Unaona hata vile vindevu vyake bado wa kitotototo, lakini ndo mpango mzima. Nimekwambia ana pesa, mchanga uhesabiki.
Ya kweli hayo. Haya, kama pesa zipo, kwa nini mlikuwa mnachukua pesa za wanaume wale ambao wamekuja kutoa mahali kwa mtoto wako, binti yako?
Wewe ushaona hela inakuja utaikataa? Kuna hela inakataliwa? Wale wenyewe kwanza wamepauka wale, wananuka soksi wale, unafikiri wamepauka kama wametoka kwenye majivu. Uangalie kwanza yule mabene anakwambia fulana yake yenyewe haina ushirikiano, ipo kama dela shingo. Wewe bado mimi nikamwozeshe mwanangu jamani, eh? Wewe uogopi baba wewe? Wale wengine nakwambia kidevu kile amekuwa kama kibeberu cha mbuzi. Haeleweki. Yule mwingine tena, oh sijui mimi makonde sijui nini analia, eh? Kama makonde si akachukua makonde nzio wala panya huko. Aje kumwoa mtoto wangu na usu. Sio kweli. Amechemka, amepotea. Hapa sipo. Habari ndio hiyo.
Hongera bwana, kumbe una gentleman ambaye ametulia na ambaye unasema anajiweza kidogo.
Sio shida zake. Hana vyoma vya jioni wala vya asubuhi wala vya mchana. Pesa inatembea kama mchele. Mchele si unajua mapishi yake mengi. Kuna wa mafuta twende, wanazi twende, biliani mama, kila ukitaka kupika hadi ujue mchele unapika. Sasa je, shida ni nini?
Haya, hebu ngoja tumsikie naye kidogo, nimeuliza maswali matatu. Kaka, habari?
Safi kwema.
Kwema?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibabage.
Kibabage.
Kibabage. Wewe niite tu hivyo.
Huyu mchezaji mpira wa Yanga.
Hapana, huyo sasa sio.
Haya, tungependa kufahamu una miaka mingapi?
Nahisi nilikwambia na miaka 21. Ya, 21.
Yaani miaka yako hujui, unamuuliza tena
Si unajua mambo mengi.
Asa mimi si ndo top top na wewe, mimi ndo top top, lazima aniulize. Anajua wewe mwaka wake hujui. Ila lazima kwenye kukubabaisha wewe muulizaji. Maana wewe umekuwa kama mshambenga unauliza, ndio maana sana niuliza na mie.
Huyu kila kitu changu anakijua. Kwa hiyo kuna mambo mengine nikiyasahau lazima nimuulize wife hapo.
Miaka 21.
Ya, miaka 21.
Na binti yake unajua miaka mingapi?
Binti yake ana miaka 20, si ndio?
Kwani wewe mambo ya binti yangu unaitaka ya nini? Wewe umemuuliza yeye ana miaka mingapi, basi sasa na binti yangu unamuuliza, unataka ujue ugundue nini kwani?
Kwamba yani ulinganifu wa miaka tofauti, yani kama mtoto wako
Sawa, hata akiwa labda ndo labda emergency imekuwa anafanana na binti yangu, wewe unasemaje?
Yaani kiufupi na binti yake namzidi umri.
Mapenzi hayachagui umri.
Mimi ni mkubwa, kwa hiyo mimi ni baba yake. Ya, yani asiangalie udogo wa mwili labda sijui, lakini namzidi vingi sana. Mwaka mmoja sio mchezo, unajua blaza. Kwa hiyo ni hivyo. Ya, baba kama baba, baba wa familia, sio baba kama baba. Kuna baba mwenye nyumba, baba mwenye gari, lakini mimi ni baba mwenye familia na baba mwenye nyumba. Si unanielewa?
wa ulisi ameshatutoka.
Ya, vyovyote vile. Hayo sasa ya kuhusu eti wife. Hawa ya kuhusu blaza. Ya.
Kuna neno ulikuwa unataka kuliongea?
Kwa umbea wako, hata ikiwa ya ulisi wewe na kuhusu wewe ulisi unayo. Babako alishakuachia nyumba ulisi. Na nao angekuachia nyumba ulisi wewe naona ungetamba wewe aslay yaoni ndani. Yaani ungevimba na hisi kama ungetaka upasuke. Ndio mpaka huna kazi ya kufanya unauliza vitu vya watu, nyumba ya ulisi wewe na kuhusu. Fuata kilichokuleta.
Unajua blaza, mimi siku nakutana naye huyu ilikuwa kama masiala tu. Umeona, nikutana naye kwenye msiba. Haikuwa rahisi, lakini tunaelewa mazingira msibani na nini. Lakini mimi nilikaza moyo nikasema huyu mbona kabisa wife material. Umeona? Kama nimechukua namba yake, japo alinisave jina baya sana, sikujisi.
Ulipenda vitu gani ulivyomuona tu sawa ukasema wife material? Kama kijana kuna vitu ambavyo watu wanaviangalia vijana wengi kwa mabinti. Wewe ulipenda vitu gani kwa bi mkubwa?
Ni vingi sana. Wewe mwenyewe nahisi ukimwangalia mchumba unamuona kabisa eh? Hapa kwenye lips kafa jogoo na nini, eleni za gold, si unaelewa? Ya, kwa hiyo ni vingi sana niliona kwake. Pia nikimwambia simama hapa uone nyuma ni mashallah. Sawa blaza. Ya, kwa kifupi ni hivyo, vingi sana. Na mambo yetu yale, kwa hiyo ya. Sasa.
Mambo gani?
Blaza tusifike huko. Ya. Au unasemaje wife?
Baada ya hapo sasa ndo tuendelee sasa hapo kwamba alikusave si nini unatuambia.
Jina lililonisevu siku ya kwanza sikupenda kwa sababu mazingira ambayo tulikutana ni msibani. Kwa hiyo alinisave mzikaji. Kwa hiyo lakini niliamua kukaza, nikaamua kuwa na mzikaji. Lakini ile mzikaji imekuja kugeuka kweli mzikaji ndo kama hivi na mzika. Yani kafa kaoza. Hata mimi pia nimekufa nimeoza. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo mpaka kuja kunielewa, lakini nashukuru Mungu. Leo nipo naye, tupo pamoja.
Binti yake anasemaje kwenye hilo swala zima, kwa sababu umri wako na binti unaendana. Usiwe mambo ndo kama yale wanasema anakula kuku na vifaranga vyake na mpaka mayai.
Kwenye hilo bwana, mimi ni mkubwa, mkubwa mkubwa tu. Sawa, mwaka mmoja. Kumbuka nimekwambia nimemwacha mwaka mmoja. Kwa hiyo kama ni masuala ya pesa sijui yote hayo mimi nitayasimamia. Yote nitayasimamia. Na hayo masuala ya kusema sijui kula kuku na vifaranga vyake sijui mayai, hilo haliwezi kutokea. Namheshimu sana mke wangu. Ya, namheshimu sana. Kwa hiyo haiwezi kuja kutokea kitu kama hicho. Yule atabaki kuwa binti yangu na mimi nitasimama kama baba yake. Sio, unanielewa? Ya, mimi ni baba yake. Kwa hiyo hayo mambo haiwezi kuja kutokea.
Kwenye hili swala la kesi ambayo inaendelea ya mama hapa na pamoja na binti yake kula pesa au kula mahari ambayo alikuwa anatolewa kwa binti yake, unalisemaje wewe kama baba?
Kwanza tuliitwa serikali za mtaa kwa hiyo kesi. Lakini waliumbuka wenyewe. Sio, unanielewa? Ya, na pesa zenyewe mimi nimeshaahidi kwamba nitazirudisha. Ya, nimeshakaa chini na mke wangu hapa, tumeshajadili jinsi ya kufanya hizo hatua mpaka hizo pesa zikamilike. Ya, kwa hiyo ni hivyo kiufupi.
Lakini ambaye unasema ni mke wako anakataa kabisa kwamba yeye hizo pesa haziwezi zikarudi ngo, na wale watu wote watakaa kimya.
Mke wangu unaweza kuliongelea hilo labda?
Mimi tulishaongea ndani. Wewe sasa unataka kurudishia pesa nini? Unawaogopa?
Hapana.
Wewe si nilishakwambia niachie mimi mziki na uweza.
Mimi wale nawaweza, sasa nataka niwarudishie, uwarudishie, uwarudishie. Haya, kama unataka kuwarudishia labda unazo hii, ila mimi mahitaji yangu yatimie. So naambia eti tunafanya bajeti ili tuwarudishie hawa pesa zao, sijui mimi sikuelewi.
Sasa mke wangu, unaona ni sahihi kabisa hicho kitu.
Wewe unaonaje hapo?
Kwa hiyo tusiwarudishie.
Mali ya mjinga uliwa na mjanja siku zote. Kwa hiyo ukitaka kurudisha wewe, lakini ukitaka kurudisha wewe mimi mambo yangu nitimizie kama yalivyo.
Sasa brother,
Hivi hapa yenyewe la saluni sina. Hapa nataka kwenda saluni nikafanye makeup, nikabadilishe viwalo vyangu vingi tu nikabadilishe, afu si unajua leo weekend. Weekend nataka nitoke. Hapa saizi niko kinyumbani nyumbani, mambo ya kutoka. Sasa tena unaanza kuniambia nafanya bajeti, ngoja tupunguze mke wangu, my dear, my darling, my baby. Mimi sikuelewi. Sijui unanielewa my sweet?
nimekuelewa mpenzi wangu. Brother, nahisi umesikia. Mimi nitasema nini? Eh? Mimi sina neno zaidi ya kusema kwamba aliyosema mke wangu ni hayo. Ya.
Binti yake anasemaje kuhusiana na kuona labda wewe upo na mama yake na wewe upo na umri sawa? Kuna neno lolote ashai kukwambia au kukuvunjia heshima?
Nachoshukuru zaidi, hizo changamoto sijakutana nazo. Binti yake anajitambua sana. Pia anamheshimu sana mama yake. Kwa hiyo mume wa mama yake ni baba yake. Kwa hiyo mimi ni baba yake tu. Hayo mambo ya kusema sijui kunivunjia heshima au kunidharau, hapana.
Na nukuu kwa kauli yake yule binti alisema kwamba yeye anachoangalia ni pesa. Kama mwanaume akijitokeza akatoa pesa akamchanganya mama yake akamchanganya na yeye, yeye ni lolote sawa.
Ni kweli swala la pesa, yes, pesa ipo. Sawa? Yaani bosi hapimi kwa macho. Pesa ipo. Yaani hatuchungulii pesa kwenye akaunti. Yaani nikimwambia wife unaenda kufanya makeup leo, chukua kadi, namba asili ya benki anaijua. Chukua kadi mama, katoe pesa unayotaka, kajihudumie.
Unafanya biashara gani miaka 20 sasa?
Wewe naye umezidi. Hapo sasa unakokwenda wewe hata hapo kupa usi. Wewe biashara yake unataka kufanya nini? Wewe utakuwa mfanyakazi wake?
Hatujue, maana anajitamba hapa kwamba pesa zipo zinaongea, ATM kadi yake unajua nani password zake.
Hivi kila mwenye pesa ungekuwa unamuuliza jina, unafanya kazi gani, unafanya biashara gani, tungefika? Yaani ndio ungekuwa sasa unafanya hivyo, kila unayemuona mwenye pesa unamfuata. Wewe pesa hizi una kazi gani? Unafanya biashara gani?
Kubwa sio wewe ndo unamlea kijana hapa, alafu anajitamba kwamba pesa ndo anazo.
Sikiliza nikwambie. Cha kwanza anajitambua. Pili anajielewa. Alafu sio nilivyokuambia KIBENTENI ukajua ndo labda mimi namlea. Mimi simlei, yeye ndo ananilea mimi. Yeye ndo ananiweka mjini. Yeye ndo ananipandisha ngazi za choo hazioti nyasi. Yeye ndo kila kitu kwangu. Sijui umenielewa? Tukiendelea mambo ya mpenzi, mpenzi, kwa sababu hata mama yako na pia ni mpenzi wako. Sina mpenda mpenzi, mtu unampenda. Kwa mimi siwezi kumuita, mimi namuita my darling, my baby, my sweetheart, my covet.
No, nakupenda sana.
Nami pia. Unataka nini kingine?
Binti yako anasemaje kwenye swala zima la wewe kuwa na kijana kama huyu ambaye umri mnaendana, anaendana na yeye?
Cha kwanza mapenzi hayachaguliwi. Na mapenzi hayachagui umri. Awe mkubwa, awe mdogo. Maelewano tu. Wewe hujawahi kuchukua lika la bibi yako? Maana sio la mama yako, la bibi yako. Au hujawahi kumuona msichana mtoto mdogo anatembea na babu yake? Hujawahi kuona? Sasa wewe cha ajabu nini? Kinakushangaza nini hapo? Hebu muelezee kwanza.
Familia ya huyu kijana ina support hili?
Ina support vizuri tu, wala hawachagui. Kikubwa tu anajua mtoto wao naishi naye vipi, na muenzi vipi, na muhudumia vipi, na kwao kwa wazazi wake na kwenda vipi, tunaishi vipi. Bas, mambo mengine hayahusu.
Kitu kimoja labda nigusie hapo kuhusu labda mimi Unavyosema, unavyodai kwamba unaniona kama mimi nina umri mdogo sana. Unajua mtu mzima anaanza na miaka 18. Alafu mimi ni mtoto wa kiume, kuna masuala ya kupangiwa na ambayo mimi natakiwa nijipangie mwenyewe. Kwa hiyo swala la wazazi wangu hawezi kusema kwamba wanapinga hili swala. Sawa, mimi ndo nimeamua. Bwana bi mkubwa yeye, mimi na mpenzi wangu naishi naye nyumbani kwake. Sawa? Kwa hiyo ni masuala tu ya kuzungumza, mambo yakaeleweka, basi. Lakini mimi ni mtu mzima, miaka 21 brother, sio mchezo. Kwa hiyo usichukulie hizi yani. Kuna watu hawajatoboa hii miaka. Kwa hiyo ukiona hivi yani unavyoona kwamba mimi
Kwa familia yako inakusupport.
ina support, yani wao wasapoti wasisapoti, lakini taarifa wanayo kwamba mimi naishi wapi na mpenzi wangu. Uzuri wanamfahamu. Kwa hiyo hilo halinipi shida sana. Kwa sababu bi mkubwa hajawahi kunipigia simu analalamika. Akipiga simu bi mkubwa kidogo akilia, bwana bi mkubwa achukue 50,000 ya maji. Bi mkubwa akatulia, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kifupi ni hivyo.
Haya bwana, jamii yenu ambayo sasa inawazunguka wanawaona, haoni kitu cha ajabu kidogo?
Bwana, ukisema uishi kwa kuangalia mtu fulani anasema nini, sidhani kama utatoboa. Lakini sisi tumeamua kujikita na mambo yetu, tuko busy na mambo yetu, tupo busy na maisha yetu. Yaani mambo ni mengi sana ya kufanya kuliko kuanza kuwasikiliza watu wa pembeni huwa anasema nini. Ukisema msikilize kila mtu, sawa? Leo kama mtangazaji wewe kama hapa unaweza kusema bwana wewe labda unapinga hili swala. Lakini ukitoka hapa ukienda kukaa na kijana mwenzio kuzungumza, unaweza kusema mimi na support sana hii issue. Umeona? Kwa hiyo kuna namna mtu anaweza akakukubali pale pale na akakupinga muda ule ule. Kwa hiyo ni kuangalia msimamo wenu. Kwa msimamo wetu sisi ni kuishi pamoja. Haijalishi fulani atasema nini, haijalishi nani ataongea nini. Yes.
Haya, na mmeshafunga ndoa?
Muda si mrefu tutakuita Shilawadu uje. Ili usherekee, ili utangaze vizuri habari uzifikishe vizuri. Si unapenda habari? Basi tutakuita. Wala usijali.
Yani tumejipanga. Kuna bonge moja la sherehe. Yani kuna bonge moja la sherehe. Mke wangu nitakufanyia surprise hiyo siku, hutoamini.
Hiyo surprise naona isiwe yangu peke yangu, mpaka yeye huyu mwandishi wa habari anayependa kujua habari aje ili akasimulie vizuri. Habari azipeleke vizuri zilivyo nzima nzima. Asipindishe hata kona, yani anyooshe kama lulu.
Unapenda kunishushua?
Nyie wenyewe naye mkikutaga watu wamelegea legea, si mnawashushuaga nyie. Leo kimeumana. Shusha nikushushe, panda nikupandishe.
Sawa sawa. Basi sasa Mabene ndio hivyo, watu watajiuliza sasa, bora ungemchukua Mabene kidogo, umri ambao unaweza kama anakufuatafuata hivi kwa juu.
Bado na Mabene tena. Mabene ana maisha gani yule? Nimeshakwambia fulana yake siku hiyo ndo ninakuja, fulana mama imeshuka kama dela. Hebu angalia kwanza mtoto, mashallah, mtoto anavutia, mtoto anaita
Kwanza sikiliza, naomba kitu kimoja. Habari za Mabene zinafuata nini hapo? Uone kama unataka kutugombanisha mimi na wife hapo. Sio samani brother. Unajua wewe tuhoji kwa maneno ambayo unaona kabisa kwamba hatutaingia deeply sana ndani. Sawa? Huko unapoelekea ni kutuvunjia heshima. Sisi ni familia, brother tulia. Sisi ni familia, sawa? Tayari mimi ni mume wa mtu na huyu ni mke wa mtu. Huyo Mabene anafuata nini hapo? Sawa brother? Naomba tuheshimiane kwenye hilo swala. Sawa eh? Huyu ni mke wa mtu tayari.
Samee kiongozi.
Anataka kutuharibia siku mke wangu.
mpaka achambwe. Yaani mpaka uchambwe ndo unajisikia raha.
Furaha inavyosema.
Ala, yani ninafurahi hapa, sipati kukwambia.
Watu watajiuliza bwana, huyo kijana anakupa nini cha zaidi cha kumng'ang'ania? Au pia kijana ataulizwa huyo bi mkubwa anakupa nini cha kumng'ang'ania?
Siri yetu hiyo, siri ya kambi. Siri ya kambi ushaona natoka nje. Siri ya mwali anaijua mwali mwenyewe akiwa mkoleni, na siri ya jandoni inaishia jandoni. Sijui uelewi. Sasa tena watu waulize, yani wabaki na maswali, lakini si ndo wapenda nao ndo sisi.
Naambia kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Sio wewe zumbukuku kutoa kiguu na njia. Wewe uelewi. Mimi nimetulia, yani mimi njiwa nawaziwa. Leo sijui atakula nini, sijui leo nipeleke nini, sijui nini. Sizululi mimi nikaja kupauka. Wewe ushangai. Wewe ujikwai. Na ukijikwaa uogopi kuanguka. Tu tunaletewa mimi. Nawaziwa jamani, kila kikae ni nawazia ni yani anapokaa huko yuko roho juu juu. Saizi sijui katoka, saizi sijui vipi. Yani ana hofu, anapaparika akiwa yuko kazini, ananiwazia mtoto nimetulia.
Kazi gani nimeuliza, mbona mtuambii?
Kazi haikuhusu mambo ya ofisi za watu babu.
Au kazi ya kulisi?
Blaza, huko tusifike. Sawa? Wewe jua familia inakula, familia inavaa, familia inafanya kila kitu kizuri ambacho kinatakiwa binadamu akipate. Mahitaji matatu yale ya msingi yote
Haki ya Mungu jamani.
nayatimiza. Kwa hiyo masuala ya kazi wewe hata usiwaze yani. Sawa? Kazi ni kazi blaza. Kwa hiyo achana nayo mambo.
Halo, halo ya mwandishi, kazi unayo. Usipoutwanga utaula mbichi, na usipouanika hauwezi kukauka. Matokeo yake unakula nini? Mbichi. Sasa ukitaka kukaa kwa kujua mambo ya watu litakuchwea. Tena jua litakuchwea sana hivyo. Sijui umenifahamu. Kama huyo Mabene unamtaka wewe, wewe dada una. Si una dada wewe?
Binti yako yupo, amekuchukua pesa zake mali.
Ndo tushamalizana, wewe mbona uelewi? Kama umemuona yule Mabene kakuingia sana kwenye roho yako, mchukue familia yako yoyote mpe Mabene.
Blaza, tuongelee vitu vingine. Yaani mambo ya kusema mabene, sijui mabene, sijui mabena. Hebu unanitoa kwenye mudi. Sawa eh? Tuzungumzie mambo mengine. Ongelea mambo yangu mimi na wife fresh. Yeah.
Sasa hivi tu kikubwa tumefahamu kwamba bi mkubwa yule mwanaume ambaye alikuwa anamsema ndo huyu, ambayo ndo analinga naye na anatamba naye kama hapa tunavyoona.
Navimba naye. Na navimba naye.
Swala la kidini limekaaje?
Limekaa vizuri. Kuhusu dini wala hatuna shida.
Bwana mnaishi pamoja, mnalala pamoja, alafu swala la ndoa bado halijatimia.
Litakaribia muda sio mrefu, kuwa na amani.
Sio haramu hiyo.
Haramu blaza, ukisema haramu unajua sikuelewi. Sawa. Ndoa ni mipango ya muda mrefu. Hauwezi ukakurupuka tu leo umeamka umeshiba zako ugali ukasema eti kesho mimi nafunga ndoa. Utatia aibu. Kwa lazima ndoa ni process. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Nahisi mwaliko lazima upate. Kwa hiyo masuala ya dini na nini achana nayo. Tanzania nchi ya amani. Sawa? Haina udini, haina ukabila na nini. Tumejichanganya. Kwa hiyo wewe masuala ya dini achana nayo. Wewe subiri ndoa, kila kitu kitakuwa poa. Na.
Haya bwana, sio tunasema bwana kumbe eti umri haulingani, kumbe bi mkubwa na umri mdogo tu watu make tunaweza kuwa tumesahau umri wako, kumbe umri ni mdogo tu. Sisi tunasema bwana umri mkubwa, kwa nini unachukua kijana, kumbe umri wako mdogo tu.
Na mimi umri wangu mdogo kweli.
Ngapi?
Miaka yangu. Nishakwambia mdogo, hata 40 sijafika. Ada.
Sasa ni ngapi?
Hebu zima kwanza hiyo kamera.
Hata 40 hujafika.
Zima kamera nikutajie.
Tajie basi kidogo.
Zima kidogo hapo afu.
Nimezima.
Shazima. Miaka yangu na miaka 30.
30. Kweli.
Sasa uone kama bado mdogo mie. Sina kwanza niko chekechea mie. Bado kabisa mtoto mbichi.
Miaka ngapi? 21 na maana kama miaka 9 hivi.
Sasa kwani hiyo umeiona mingi? Je, yule anayemchukua akazidiwa miaka 20? Na unamhitaji?
Kweli. Miaka 9 alipo anakubeba vizuri.
Hana shida. Hata tukienda mfano ndo tunaenda kujirusha.
Yaani umri ni namba tu kwangu mimi. Sawa?
Yaani umri sio shida. Kwanza huyo akikaa na watoto wale wa 2000, akikaa mstari mmoja anaonekana 2005, 2006. Unamwonaje? Unamwonaje?
Vigezo vile ulivyovisema tu kweli viko vyenyewe.
Ya, ni mtoto 2000. Mimi hilo swala ya umri sioni kama kuna shida sana. Ananiridhisha, kwa hiyo sioni kama kuna shida.
Basi mimi niwatakie kila la heri kwenye hili swala lenu zima, lakini mimi kilichonileta hapa nilikuwa nataka leo tufahamu mwendelezo kwamba zile pesa zinarudi, lakini tumekutana na kitu kingine kipya kwamba yupo na nani? Na mwanaume wake. Mwanaume wake kidogo na mwenyewe nikashangaa. Mimi mwenyewe tu hapa nikashangaa kwamba huyu ndo mwanaume wako.
Kimekushangaza nini sasa cha ajabu? Cha ajabu kilichokushangaza nini?
Umri, muonekano.
Kwani umri ndo nini unavuna wewe sasa? Yaani umri ndo kimefanya. Nishakwambia mimi bado mdogo. Haya, umri wa nini sasa?
Sasa tayari nimeshakubali.
Kwani mtume alioa alikuwa na miaka mingapi afu akaoa mke ana miaka mingapi? Nakuulize.
Mke wake alikuwa ni mkubwa kidogo.
Sasa wewe unashangaa mimi, yani yule ndo nabii wa Mwenyezi Mungu. Sembuse mimi mtu tu wa duniani.
Sasa hivi watu wengi sana mnakimbilia huko kutoa mfano wa mtume.
Huo si ndo mfano hai? Huo ndo mfano hai. Sasa nitakutolea wewe mfano. Hata Mungu mwenyewe akujui vizuri na kuonaona. Sidhani nataka nyumba ya ibada ushawahi kuingia. Nitakutoleaje wewe mfano? Kwa hiyo mfano lazima tutoe kwenye mitume yetu. Alikuwa na umri gani na mke aliyomuoa alikuwa na umri gani?
Jamii kidogo ambayo itawashangaza hichi kitu, unawaambia nini?
Naomba wasishangae, ni jambo la kawaida tu. Na naamini hakuna atakayeshangaa.
Sio wasishangae mke wangu. Yaani hivi washangae na tutawashangaza. Yaani maana yake mambo, yaani kwamba kama anategemea mimi na huyu kuachana, hiyo ni kama ndoto. Unaona, ushe kuota ndoto fulani hivi unapaa angani. Kwa hiyo atabaki kuota hivyo yani. Lakini mimi hapa nimefika, huyu amefika. Yeah.
Asante sana kaka.
Na shukrani sana brother.
Baba mwenye nyumba.
Bwana, mwenye mjengo. Yeah.
Mama mwenye mjengo.
Ndo mimi mama mwenye mjengo, mwenye jambo langu.
Shukrani bwana. Nikiwa nakuuliza maswali unanijibu vizuri, sio unanichamba.
Basi nitakuwa, ila unavyokuja ndivyo nitavyokujibu. Utakavyoniuliza ndo nitavyokujibu. Lakini ukitaka kuuliza maswali mengi ndo kitakukuta kitu.
Shukrani.
Asante.